Naam, mtazamaji wa Bunge TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan tayari amekwisha pokea saluti, lakini vile vile na wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Na kinachoendelea sasa ni gwaride la heshima ambalo limeandaliwa na jeshi la polisi ili kuweza kutoa heshima. Naam, tayari gwaride maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekwisha toka uwanjani Ndio hivyo linatoka uwanjani. Tutaona hapo nje miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika, amepokea saluti, umepigwa wimbo wa taifa na umepigwa pia wimbo wa Afrika Mashariki, na vile vile Rais Samia Suluhu Hassan akakagua gwaride maalum ambalo limeandaliwa na jeshi. Na hivi sasa kwa mujibu wa ratiba, kinachoendelea sasa ni msafara wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekea ukumbi maalum wa Spika ili kusaini kitabu cha wageni, na baadaye maandamano ya Spika Mheshimiwa Job Ndugai na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatatoka sasa katika ukumbi huo na kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na mara baada ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge utaimbwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndani ya ukumbi wa Bunge tunaona wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali na waalikwa mbalimbali, mabalozi tayari wamekwisha wasili ndani ya ukumbi wa Bunge wakiwa tayari wamekwisha chukua nafasi zao, na kinachongojewa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ataingia ndani ya ukumbi wa Bunge akiwa ameongozana na Spika wa Bunge Job Ndugai kuweza kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge, na shughuli hili ambayo ilikuwa ikingojewa kwa hamu na wabunge lakini na Watanzania kwa ujumla sasa itakwenda kuanza, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalihutubia Bunge. Lakini kama ambavyo nimekuambia, muda si mrefu atakapoingia kutakuwa na wimbo wa taifa ambao utaimbwa vile vile pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naam, mtazamaji wa Bunge TV, na kwa mujibu wa ratiba ya shughuli za leo hapa bungeni ni kwamba mara baada ya rais kulihutubia bunge majira ya saa 10 atakapokamilisha, basi kutakuwa na neno la shukurani ambalo litatolewa na wabunge. Lakini vile vile utafanyika sasa utambulisho wa wageni ambao wamehudhuria katika tukio hili muhimu. Na baada sasa ya hiyo shughuli kutakuwa na maandamano ya Spika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea sasa ukumbi maalum wa Spika, na hii itakuwa ni mara baada ya kukamilika kwa tukio hili. Na vile vile nje kutakuwa na tukio la picha, na tukio hili la picha basi litakuwa katika makundi kama ambavyo nitakueleza hapa kwa mujibu wa ratiba ambayo tumepewa. Hivi ndivyo ambavyo inatarajiwa kuwa, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, alafu pia kutakuwa makamu wa rais, alafu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waziri mkuu, spika, spika wa Baraza la Wawakilishi, spika wa Bunge la Jamhuri, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, jaji mkuu na vile vile jaji mkuu wa Zanzibar na katibu wa Bunge. Hii itakuwa pia ni moja ya picha, na nyingine makatibu wakuu, viongozi wastaafu, maraisi, makamu wa rais, mawaziri wakuu, maspika na katibu wa Bunge. Hili nalo ni tukio la pili pia la picha. Na tukio la tatu litahusisha mabalozi wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa. Na picha ya nne basi itahusisha wenza na viongozi. Lakini pia kutakuwa na viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini. Hii nayo itakuwa ni picha ya tano. Na ndani ya ukumbi wa Bunge, mtazamaji wa Bunge TV, Tayari viongozi mbalimbali wamekwisha wasili na pale nawaona wenza wa marais, lakini na marais wastaafu na wenza pia wa viongozi mbalimbali akiwemo mwenza wa makamu wa rais. Na ninaendelea kukupitisha katika tukio la picha tukiwa tunangoja msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao nimekuambia utaongozwa kiitifaki na Spika wa Bunge Job Ndugai, na nimekuambia mara baada ya kuingia basi kutakuwa na wimbo utapigwa pale, wimbo wa Tanzania lakini na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hapa tulikuwa tunaendelea pia kuangalia kwamba mara baada ya hotuba hiyo na shukrani mbalimbali kutolewa tayari baada ya itifaki zote za ndani ya ukumbi wa Bunge kumalizika, kitakachofuata ni tukio la picha, na nimekusha kutajia makundi matano ambayo yatahusika katika picha hizo. Na hivi sasa tuangalie kundi la sita. Hili litahusisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao nao tayari wamekwisha wasili ndani ya ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lipo hapa jijini Dodoma. Na mtazamaji wa Bunge TV, kumbuka tu pia Bunge lipo katika msimu wa bajeti na tayari wizara zilikwisha anza kuwasilisha bajeti zao, na bajeti ambayo tayari imekwisha wasilishwa basi ni pamoja na bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo iliwasilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikitaja vipaumbele mbalimbali ambavyo itavifanya katika bajeti hii ya mwaka wa fedha wa 2021 2022, bajeti ambayo wabunge walipata nafasi ya kusema mengi na kutoa mawazo yao, na baadaye bajeti ile basi ikapitishwa. Na vile vile bajeti nyingine ambayo tayari nayo ilikwisha wasilishwa ndani ya ukumbi wa Bunge basi ni pamoja na bajeti ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambayo nayo iliwasilishwa bungeni na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu, ikiwa na vipaumbele sita. Na miongoni mwa vipaumbele hivyo basi ilikuwa ni katika swala zima la afya, elimu, maji, miundombinu, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ilikuwa na vipaumbele sita, lakini iliomba zaidi ya trilioni 7.683, ambapo napo wabunge waliweza kusema mengi, waliweza kuzungumza namna ambavyo wanaona maboresho yafanyike katika sekta ya elimu. Wakaishukuru serikali kwamba imeweka elimu bila malipo, imefanya maboresho makubwa kwa upande wa madarasa, lakini wakaeleza miongoni mwa mambo ambayo wanataka serikali iendelee kuweka nguvu zaidi kwa upande wa sekta ya elimu, kwamba kuongeza walimu na kuhakikisha kwamba pia madarasa yanaendelea kujengwa mengi. Mwitikio umekuwa mkubwa Tanzania wa watu kupata elimu. Hakuna mzazi ambaye sasa anaruhusu mtoto wake abaki nyumbani. Kila mzazi anataka mtoto wake apate hiyo fursa ya kupata elimu, hasa ikizingatiwa sasa hakuna kikwazo chochote, ni wewe tu kwenda shule. Jukumu la mzazi basi ni kumwezesha mwanafunzi katika suala zima la uniform, nauli na mambo mengine madogo madogo, lakini dhamana kubwa tayari imekwisha wekwa na serikali. Lakini pia michango mingine tuliweza kusikia ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la maboresho ya barabara. Hapa wabunge waliongea kwa hisia, ilikuwa ni katika swala zima basi la barabara zile hasa za vijijini ambazo zinasimamiwa na wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, ambapo napo tulisikia serikali ikitoa majibu na namna ambavyo imepokea changamoto na itakavyo fanya maboresho. Na hivi sasa hotuba ambayo pia iliwekwa mezani basi ilikuwa ni ya swala zima la utumishi ambayo iliwasilishwa mapema hii leo na majira haya ya mchana. Ratiba ya shughuli za bunge kama ambavyo unaona basi ilikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhutubia wananchi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilikwambia mtazamaji wa Bunge TV kwamba utaratibu huu wa kulihutubia Bunge ni hotuba kwanza ambayo nilikwambia itatoa mwelekeo wa nini hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepanga kutimiza katika muhula wake. Lakini vile vile nikakwambia kwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni mara yake ya kwanza sasa kufanya hivyo tangu apishwe. Utakumbuka tu kwamba aliapishwa hapo Machi 10 na 21. Na hii ilikuwa ni mara baada ya taarifa ambayo ilikuwa ni ya simanzi ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alipoteza maisha Machi 17 baada ya kutokea kifo cha ghafla cha rais wetu. Lakini vile vile hotuba hii ya rais kwa bunge, mtazamaji wa Bunge TV, huu ni utaratibu wa kawaida kwa Tanzania, lakini pia sio kwa Tanzania tu pekee, nchi mbalimbali pia ni utaratibu kwamba rais anaposhika hatamu ya kuongoza nchi, basi inakuwa ni utaratibu kwamba inabidi alihutubie bunge, na hii ni kupata fursa ya kuweza kuzungumza. Na ndani ya ukumbi wa bunge naona marais wastaafu wako pale, namuona aliyekuwa rais wa Zanzibar, lakini namuona aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete akiwa naye amekwisha chukua nafasi yake katika ukumbi huu wa bunge. Namuona rais mstaafu Mwinyi akiwepo pale, lakini namuona pia waziri mkuu mstaafu Malecela ambaye naye tayari wapo, viongozi mbalimbali, wakuu wa majeshi wakiwa wamekwisha chukua nafasi zao, na makamishna mbalimbali na waona wamekwisha wasili na wamekwisha chukua nafasi zao, kama ambavyo nimekwambia kwamba hafla hii inahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, na si viongozi pekee wa serikali, lakini pia mabalozi na wawakilishi mbalimbali wa kimataifa pia nao wanapata fursa ya kuingia na kuweza kusikiliza hotuba hii muhimu, mtazamaji wa Bunge TV, ambayo itatupa mwelekeo sasa wa Tanzania, tunaelekea wapi na kwa spidi ipi, na tunaisubiri kwa bashasha. Bila shaka nawe waisubiri kwa bashasha kubwa, ili uweze kusikiliza na kujua tunakwenda kwa mwendo upi. Na kama ambavyo pia nimekuambia kwamba hotuba hii mara nyingi ni hotuba ambayo kwa namna ambavyo tumezoea huwa ni hotuba ndefu kidogo, inakuwa na kaurefu kwa kutokana na umuhimu wake ambao inakuwa imeubeba katika hotuba hiyo, na kwamba inagusa maeneo yote muhimu ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Na ndani ya ukumbi wa bunge, wabunge wamesimama, na hii ni ishara kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaingia katika ukumbi huu wa bunge, na anaingia akiwa ameongozana na Spika wa Bunge Job Ndugai, tayari kabisa kuweza kulihutubia bunge, na ninamuona mbeba siwa, alama muhimu kabisa ambayo inaashiria uwepo wa vikao vya bunge.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Sasa naye tayari akiwa ndio anaongoza mbele msafara, na tayari rais anaingia akiwa ameongozana na wapambe wake ili kuweza kuhutubia bunge.
Tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia kweli ni mama kweli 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 Samia.
Mimi mtazamaji wa Bunge TV ninakusihi sana uweze kufuatilia mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu mambo haya muhimu ambayo yatakwenda kutolewa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati akilihutubia bunge.
Tuna imani na Samia.
Na kwa mujibu wa ratiba kama ambavyo nilikwambia, basi kutakuwa na wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tuna imani na Samia.
Hivi sasa basi sikio lako moja kwa moja lielekee ndani ili kuweza kusikiliza yale ambayo yanaendelea.
Samia kweli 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 kweli, Samia ni mama yetu kweli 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 kweli, Samia.
Tukiwa tumesimama sasa, ni wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Brass band,